Watoto wa mjini wanawezesha vizuri.
Benki hii kwa 100% ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pesa mnazokatwa PSSSF ndo zimeshiriki kuanzisha benki hii. Lakini unaweza ukaangalia huyu amefungua kijiwe cha kuchoma nyama, kwa nini mimi nisianzishe biashara ya pikipiki ya kufata nyama machinjioni namletea, ili yeye asubuhi awahi hapa kusafisha na kuandaa jiko, mimi namletea hiyo nyama namuuzia. Biashara zetu tuziboreshe, zitanuke, pesa ipo. Ni wewe tu kuwa mbunifu wa namna gani utafanya biashara. Tuko na maafisa usafirishaji katika mradi wao unaitwa Jikwamue. Unapewa pikipiki, mnakubaliana, unalipa 2% tu. Pale ofisini kwangu napata vijana wanalalamika, kijana anakopeshwa pikipiki hapa mjini, anakuwa anafanya marejesho, akibakiza laki, yule anayemrejeshea anatoroka, anasafiri kama wiki mbili, akirudi anamwambia muda umeisha, hujamaliza deni, tunaanza upya. Uongo? Sasa anasema hivi, wale mliofanya hivyo, huo ni unyang'anyi, na nilishawaambia wahusika, ukileta mzaa nitatambaa na wewe. Product hii ya Jikwamue tunategemea kuwakomboa vijana wengi, kuwaondoa kwenye utegemezi, na ikiwezekana wenzetu wa Azania, kwa wale vijana ambao wanalipa vizuri, wamekuwa waaminifu, wa graduate, mwape graduation, watoke kwenye pikipiki waende kwenye haisi. Sasa kwa sababu leo tulikuwa tunaongea masuala ya Jikwamue, ninategemea meneja ndani ya mwezi mmoja au miwili utatuita twende senta nyingine kubwa. Na nipende kusisitiza tu kwamba kwa kikundi chetu cha MCU pamoja na Serengeti Home Center, niwapongeze sana kwa kutuheshimisha, niwapongeze sana kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wa kusisitiza kwamba kazi iendelee. Ili kazi iendelee lazima tuwe na vitendea kazi.
Leo tumetoa mikopo kwa ajili ya maafisa usafirishaji au kwa jina maarufu la bodaboda. Na hii mikopo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 34 kwa bodaboda zote. Tunawakaribisha Azania Benki kwa ajili ya mikopo kama hii, inatolewa kwa riba nafuu ambayo ni 2% tu ya mkopo kwa mwezi. Na mikopo hii ni mahususi kwa ajili ya kuwakwamua vijana au kuwakwamua hawa ndugu zetu ambao wanafanya usafirishaji wa kwa njia ya pikipiki, kwamba tunawaingiza katika mfumo rasmi kutoka mfumo usio rasmi. Tunaamini kwamba vijana wengi kwa binafsi hawawezi kuja kukopa, lakini kupitia Azania Benki wakiwa ndani ya vikundi wanaweza wakaja wakakopa. Kwa hiyo wanatoka kwenye mfumo ambao sio rasmi wanaingia kwenye mfumo rasmi kwa kupitia vikundi vyao. Kwa hiyo kwa kupitia vikundi vya watu watano na kuanzia watu watano na zaidi wanaruhusiwa kwa ajili kukopa. Wanachokifanya ni kwamba kikundi kiwe kimesajiliwa. Kikundi kishasajiliwa, Ofisi ya Maendeleo ya Jamii wataleta maombi yao Azania Benki, watafungua account, alafu tutafanya process kwa ajili ya kuwakopesha. Na mikopo hii haina dhamana yoyote, kwa maana kwamba hawatoi dhamana, yani hawaweki dhamana kama mikopo mingine. Hii mikopo inatolewa bila dhamana. Kitu kinachofanyika ni kwamba wataweka 10% tu ya ile thamani ya kile chombo ambacho tunamkopesha. Kwa mfano, anatakiwa akope pikipiki ya shilingi milioni 2,500,000. Atatakiwa aweke shilingi 250,000 kama dhamana au kama sehemu ya dhamana wa ule mkopo wake. Lakini baada ya kumaliza huu mkopo wake atarudishiwa ile hela ya kwake. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Hii mikopo ni kwa ajili ya watu wote na ni kwa ajili ya kuinua vijana ambao tunasema ni maafisa usafirishaji au maarufu kama bodaboda.
Kipekee kuipongeza Benki ya Azania kwa namna ya kipekee waliobadilisha maisha ya vijana wetu wa Serengeti. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi pia kuwashukuru na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakisapoti shughuli za maendeleo hasa kwenye wilaya yetu ya Serengeti. Hichi kinachofanyika leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue nafasi hii tena kuwapongeza kwa kutusaidia kutokomeza mikopo umiza. Kama unavyojua mkuu, imetokea tabia za kampuni au watu fulani wanakopesha aidha shilingi 10,000 kwa riba ya shilingi 3,000, lakini hawa sasa wanakopesha kwa riba ya 2% kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo sisi kwetu tunasema kwamba wamefanya jambo zuri, tunawapongeza sana.
Kwa kweli ni shukuru sana Benki ya Azania kwa ajili ya kuwajali vijana kama sisi. Ni shauri tu vijana wenzetu kwamba fursa ipo. Tulikuwa tunaona kama ni mzaha, lakini tulipoanza kwa kweli sasa tunazo pikipiki hapa kama mnavyoziona. Tumeunda vikundi, kikundi chetu kinaitwa kikundi cha maendeleo MCU. Kwa tukaunda, tukaanza prosesi, hatimaye tukapewa pikipiki na kazi tulishaanza. Kwa nishukuru sana Benki ya Azania kwa ajili ya kutupa fursa hizi ili tuweze kujinufaisha kimaisha. Asante sana na Mungu awabariki.
Sisi ni wanakikundi ambao tumejiorganize kuchukua mkopo huu, lakini pia kilichonisukuma mimi kuchukua mkopo huu ni changamoto ambazo ni hali ya fedha, ambapo sisi tumechukua na kujiorganize kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maisha, ambapo ni kutunza familia pia na maisha mengine kama wazazi na pia familia yangu. Pia na washauri watu wengine pia ambao ni vijana waweze kujiunga, kwa sababu hili jambo ni kweli na ni hakika, kwa sababu pia leo ni siku ya uzinduzi, watu wengi hawakufahamu kwamba ni jambo la serious. Wengi walikata tamaa na kurudi nyuma, kwa kuwa tulikuwa wengi, tulikuwa zaidi ya 20, lakini sasa tumeweza kuchukua mikopo hii, tupo watu 13, ambapo mpaka mwisho wa sasa tupo watu 13. Lakini pia nilikuwa na washauri vijana wenzangu waweze kuhudhuria na wajiorganize kama kikundi ili waweze kuchukua mkopo huu, kwa kuwa ni jambo la kweli na serious kwa ajili ya kusapoti maisha yao.
Katika upewaji wa pikipiki huu kwa kweli nimeona ni nzuri. Tunashukuru sana kwa sisi ambao ni vijana tunaotarajia kutoka awamu hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Kwa kweli tunasema asante sana, tunashukuru sana katika.